Still in agriculture, farmers in Laikipia County are embracing coffee farming as an alternative livelihood as opposed to livestock rearing. The county, which is semi-arid, had traditionally relied on maize and wheat farming as a main source of income for decades. The county is now engaged in new gear, eyeing a niche in coffee farming to be at par with neighboring central Kenya highlands. They say 5 kilos of cherry yield a kilo of parchment, meaning on average, each of the 600 bushes have earned her 800 shillings between October 2024 and the current season's early harvest.
Kwa hivyo haina shida, haiwezi potea. Yes.
Hata niko nyumbani, tuko na wageni nyumbani.
Katika hii kahawa nikiwa.
Tunataka kuintroduce kahawa, tukuze kahawa hapa katika Laikipia, ile itakuwa inatuletea dola katika Laikipia. Na ile mpango tuko naye katika Laikipia ni ya kwamba miaka ijao kama miaka 4 tutakuwa tunaigiza zaidi ya bilioni 10 katika Laikipia County. Ile hatuwezi hata kupata ile tunapataga ile mgao tunapataga kutoka kwa national government. Kwa hivyo kupitia ukukuzaji wa kahawa, familia nyingi zitakuwa mamilionea, kila familia ikipanda eka moja, watege eka moja ya kahawa kwa familia au kwa jamii, wataweza kupata zaidi ya milioni 1.
Milioni 500 ili kuweza kuwezesha huu mpango wa kahawa. Na huu mpango si kupeana kahawa peke yake, bali ni kufuatilia na kuweza kuhakikisha kuwa wakulima wanapata mafunzo mema ya upandaji na ukuzaji wa kahawa hadi ambapo kahawa hii itamea na ikue ya kuuzwa katika masoko.
Kahawa tujaribu kuondoa umaskini katika area yetu. Na nina jambo tunataka tu kusema upande wa nchi jirani zetu hapa Kongo huwa na vita kila wakati, na sababu hakuwa na hiyo vita kwa sababu hawajui ni nini wako nacho.
Now the government